Wapenzi watazamaji, karibuni katika chaneli yetu ya First TV TZ, chaneli nzuri, chaneli bomba. Na katika siku ya leo tuna kipindi chetu kimoja kizuri kabisa cha Superstar Kitaa. Nikisema Superstar Kitaa namaanisha kwamba kuna wale wasanii ambao wako mtaani, wanajulikana mtaani, lakini Watanzania kama Watanzania bado hawajawafahamu. Yaani bado hawajawa the top huko kama wakina Wema Sepetu, wakina nani wanavyojulikana hivyo. Bado wanajulikana mtaani kama mtaani. Na kipindi chetu cha leo tunaenda kukutana na superstar wetu Kitaa. Kipindi hiki cha leo kitakuwa ni bomba, kitakuwa ni kizuri. Unachotakiwa wewe ni kunifuatilia na uweze kujua superstar wetu ambaye tunaenda kukutana naye leo ni nani. Na utaweza kujifunza mambo mengi sana, utaweza kujua mambo mengi sana. Leo tupo katika mitaa ya Kangae na leo tutaenda kutembelea wasanii hawa tuweze kujua ni vitu gani wanavyo. Unajua kuna watu wengi wapo huko chini wana vitu vizuri, vitu yani ambavyo kwa kweli kama Watanzania mnaweza kuburudika navyo, lakini kwa kuwa hawajulikani ndio maana hatuwezi kuwafahamu. Sasa leo tunaenda kuwatembelea ili kusudi Watanzania kama Watanzania muweze kuwafahamu. Kwa hiyo ukitaka kuwafahamu, naomba usitoke katika chaneli yako hii bomba, chaneli nzuri. Na kitu kingine ninachopenda kuwashauri na kuwakumbusha, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Ukifanya hivyo utakuwa jamani the best, na wewe utakuwa ni wa kwanza kupata vipindi vyetu kila ambavyo tukiwa tunavirusha. Kwa hiyo usikose ndugu mpenzi mtazamaji, upo na mimi mtangazaji wako Judith Hosea, unaweza ukaniita Juhongo. Kwa hiyo inabidi tuendeni ili kusudi tuweze kujua superstar wetu leo ni nani. Usikose mpenzi mtazamaji, utajifunza mambo mengi sana. Tunaweza kwenda ili kusudi tuweze kumjua superstar wetu leo Kitaa ni nani. Karibuni. Wapenzi watazamaji, tumefika sasa maeneo ya superstar wetu Kitaa. Kama ambavyo nilikwisha kuwaeleza kwa mara ya kwanza kwamba superstar Kitaa inamaanisha nini. Yaani huyu ni star ambaye anajulikana kwa mtaa wake, bado yupo chini, anatamani kuwa mtu mkubwa hapo baadaye. Yaani anatamani kuja kuwa superstar mkubwa hapo baadaye. Lakini bado Tanzania kama Tanzania hajafahamika, lakini ana vitu vingi vizuri kabisa vya kufanya, anafanya sanaa zake vizuri, anafanya kazi yake vizuri, ila kutokana bado ni mdogo, Tanzania kama Tanzania bado hawajamfahamu, bado hajajulikana, lakini ana mpango wa kuja kuwa superstar mkubwa kabisa hapo baadaye. Na leo tupo katika mitaa yake kama ambavyo nimekwisha kuwataarifu mara kwanza kwamba tupo Kangae Nyakato jijini Mwanza. Na hii ndio mitaa yake kiujumla. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja ili kusudi tuweze kujua anaishi wapi. Lakini hii ndio mitaa yake. Sasa bado hatujafika eneo husika, lakini mitaa yake ndio hii. Sasa tuendeni ili kusudi tuweze kujua anakaa wapi na kipi ambacho anacho cha kutuambia Watanzania na ndoto zake kubwa, ili kusudi baadaye haje kuwa superstar mkubwa kabisa. Jamani, nafurahi sana mtu anapokuwa anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata mtoto jamani anaanza kutambaa, hatimaye anakuwa. Ndivyo hivyo kwa superstar wetu Kitaa leo. Bado yupo chini, lakini nina imani ipo siku atakuwa superstar mkubwa kabisa, na hata kwa kweli atakuwa na mambo mengi ya kutuonyesha Watanzania kama Watanzania. Usikose, unachotakiwa wewe na kukumbusha tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili kusudi uwe wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu kila ambavyo tukiwa tunarusha. Sasa twendeni ili kusudi tuweze kujua mengi zaidi kuhusu superstar wetu Kitaa. Karibu. Wapenzi watazamaji, kama tunavyoona mitaa yake ndio hii. Huyu superstar wetu ambaye tunaenda kumwangalia, superstar wetu ambaye tunaenda kumtembelea tuweze kujua mambo mengi kabisa. Unaona, yani ndio mitaa yake. Kiujumla mitaa ipo poa, imetulia. Pametulia, usema ukweli, pametulia sana. Sasa inabidi tuende moja kwa moja tuweze kujua ni kipi ambacho tutakikuta. Ndugu watazamaji, usikose jamani, usiache kutazama. Jamani, hebu chekishia mitaa ilivyo vizuri. Kiukweli pametulia sana na pako vizuri kiujumla. Na inabidi leo tujue superstar wetu Kitaa leo ana nini, ana kipi cha kutuambia, ataongea nini kutuambia, atawaambia nini Watanzania, anatamani kukutana na nani, yani vitu vingi kwa kweli tutavijua. Unajua kuna watu wengi sana huku mtaani wana vipaji vikubwa, lakini jamani, kutokana na udogo walionao, kutokuwa na connection, Ndio hivyo wanajikuta hawawezi kutoka wala hawawezi kujulikana na watu wengi. Lakini kwa vipindi hiki, kipindi chetu kizuri kitawasaidia wasanii wadogo ili kusudi waweze kujua mambo mengi na waweze kukua kiujumla, waweze kuwa mabonge wa superstar, watakuwa superstar mmoja mkubwa sana. Usikose ndugu mtazamaji, unachotakiwa wewe ni kunifuatilia moja kwa moja katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Super Star Kitaa. Channel yako ni ile ile, usiweze kuisahau, ni First TV TZ. Zidi ya yote nimekukumbusha kwamba usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Utaona vitu vingi jamani. Unajua vingi eh? Yaani channel yetu ni bomba, channel yetu ni nzuri. Utajifunza mambo mengi na utaweza kujua vitu vingi. Na leo superstar wetu Kitaa tutaweza kumjua ana kipi cha kutuambia Watanzania kama Watanzania, ana vitu gani vizuri vya kutuambia. Jamani, usikose. Hivi unajua ni kipi ambacho kilicho kizuri wewe? Wewe subiri, leo ndo tutakapomkuta superstar wetu atuambie ni nini. Na hapa nilikuwa nimesahau ndugu watazamaji. Tumefika jamani. Yaani unajua naongea sana kiasi kwamba hadi nasahau kuambia kwamba tumefika. Tumefika eneo husika. Kama ambavyo mnaona tumefika eneo husika kwa superstar wetu Kitaa. Jamani, anafanya vitu vizuri. Sio kwamba mtu asipojulikana ndio afanye vitu vizuri. Anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo Tanzania nadhani mtafurahi, mtamfurahia. Sasa inabidi tujue hapa sasa anakaa sehemu gani, chumba gani? Maana hapa naona vyumba ni vingi vingi. Inabidi tujue anakaa chumba gani ili kusudi tuweze kuongea naye moja kwa moja. Naona hapa watu wengi. Kama kawaida yetu wa Tanzania waga tunaanza kwa salamu, si ndio? Shikamoo jamani. Sijambo. Za huko jamani ni salama kabisa, sijui nyie hapa mpo wazima. Watoto hawajambo. Hata mimi nawaona kwa kweli mpo salama na jamani wana furaha kama mimi nilivyo na furaha siku ya leo. Hata siku ya leo imekaa vizuri jamani. Siku imetulia, siku bomba. Kwa nini usiwe na furaha ndugu mtazamaji? Wewe tu unatakiwa kutufuatilia moja kwa moja. Channel yetu ni ile ile First TV TZ. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Utajua mambo mengi sana, utajifunza vitu vingi sana. Na leo tutamuona superstar wetu Kitaa ni nani na atatuambia kipi sasa kuhusu yeye, atatuambia nini. Jamani, usikose. Kama tumefika yani leo jamani, sikosei. Hadi chumba nimejua, ndio utajua mimi ni mtangazaji. Unajua watangazaji waga tuna kawaida ya kufuatilia, kujua vitu. Baba, samahani, ninamuulizia Sara. Vipi, yupo?
Yupo.
Anakaa huko eh? Kumbe sijakosea. Mzee, nakukaribisha na wewe jamani uweze kuwa una subscribe channel yetu ya First TV TZ, sawa?
Nashukuru sana.
Kwa hiyo unaniahidi utakuwa nao una subscribe nini, unafuatilia vipindi vyetu kama kawaida.
Kama kawaida.
Asante sana. Jamani, tumeshapajua Sara anaishi humu ndani. Kwa hiyo inabidi tu mnaelewa eh? Vizuri. Sasa ngoja tugonge. Sijui atatufungulia mwana wa Tanzania. Odi. Jamani, nimesikia kimya, ngoja nigonge tena. Odi. Asante. Wow. Jamani ni mzuri. Hey, hatari. Mmemwona eh? Watazamaji si mmemwona wenyewe? Msiseme mimi ni mnafiki. Jamani ni mzuri. Mdada wetu Sara ni mzuri kama jina lake. Asante. Dada, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo. Ulijua tunakuja ni?
Hapana.
Ndio kawaida yako.
Hapana, si sasa hivi ni mchana. Siku mtu unakaa lafu lafu, ni kawaida.
Jamani, hivi mnamwona hivyo pendeza? Kamzidi hadi mtangazaji wenu jamani. Leo nimepigwa chini kiujumla. Kwa kweli nimejishusha max. Kapendeza ni hatari. Hivi ndugu watazamaji, na nyinyi waga mnapendezaga kama dada yetu hivi mchana. Jamani mjifunze basi muige kidogo. Unaona First TV ilivyo nzuri. Kwanza tu watu wake ni wanapendeza bomba. Yaani nikapendeza. Haya, ngoja nisiongee sana. Dada, yani sisi leo kwa kweli kiufupi kabisa tumekuja kukutembelea. Nina maneno machache ya kuongea na wewe. Na Watanzania wanatamani kukujua zaidi. Yaani wanatamani kujua mambo mengi sana. Vipi, upo tayari dadangu?
Nipo tayari, lakini karibuni basi ndani.
Oh, jamani nimekaribishwa ndani. Twendeni watazamaji wote tunaingia ndani, ila nyie mtakuwa kwenu mnaniangalia mimi nikiwa ndani set. Karibuni bwana. Jamani navua viatu. Unajua Tanzania waga tunafuata kanuni na taratibu kama ilivyo kawaida. Twendeni ndani watazamaji, yani msiache, njoni tu na nyie ndani muone.
Maana msije mkasema "Ah, mtangazaji leo kaenda ndani peke", maana msije mkasema "Ah."